Mambo vipi mwana Global TV, this is Chuga R. Na swaga za Chuga leo hii zinanogesha sana kipindi chetu nikiwa na Chuga Boy hapa. Tutuambia kwa nini yeye anaitwa Chuga Boy, lakini hivi alivyovaa huwa ina tafsiri gani? Kwa sababu tumezoea kuwaona wakiwa na maviatu makubwa, wakiwa na mashati makubwa. Yeye ameongeza hapa kitu kwenye jicho na yenyewe kina tafsiri gani? Mambo vipi Chuga Boy?
Ni marlanya baba. Ni marlanya kabisa dini.
Marilanya kabisa.
Marlanya baba.
Maliza ile salamu yenu ya kichuga chuga, yani kila kitu.
Ah, baba nakwambia ni
Sauti.
vimplo, umesikia eh? Alafu unajibu baba ni peperos tenye tenye no panganga baba. Imeisha hiyo baba.
Hebu niulize alafu nikwambie.
Ni vimplu baba.
Ni penye penye
Ah, baba unaharibu baba. Unasema ni marlanya.
ni malilanya alafu peperozi tenye tenye nono panganga.
Peperos tenye tenye no panganga.
Du. Bana, kibishibishi kuna siku na sisi tutaelewa hichi ambacho kinaongelewa huku Chuga. Moja kati ya vitu ambavyo viliwapa umaarufu sana ni ile staili yenu ya kula machapati makubwa na mkaonekana pia kwenye baadhi ya matamasha wanawatumia kwenye matangazo na vitu kama hivyo.
Baba.
Mlilipwa kitu chochote?
Baba unalipwa baba.
Mlilipwa. Kwa hiyo hamna tatizo nao kabisa.
Unalipwa baba. Ah, baba hapana baba.
Hivi mnavyoongea tunaona Tanzania nzima ni tofauti na hizi swaga ambazo nyinyi mnazo.
Baba.
Hii misemo huwa mnaipata wapi?
Ah, baba hiyo baba tuno inoko iko kamusi baba. Anayefaza pale.
Ambaye ni nani?
Huyu nini anaitwa Spakido baba.
Spakido. Kwa hiyo Spakido ndo mwanzilishi wa maneno yote ya kichuga chuga
Spaki baba. Anaandaa kamusi baba, iko online iko inakuja baba, na hiyo ya we hiyo baba.
ya Wei. Na yeye huyu nani Spakido, haya maneno ana create kutoka wapi?
Baba ni kutengeneza baba.
Ni kutengeneza.
Ni kutengeneza tu baba.
Kwa hiyo mwisho wa siku nyinyi mkiongea mnaelewana. Yaani mkikutana wote mkiongea hivi mnaelewana.
Kabisa kabisa baba.
Kwa hiyo Beneficial mkionana naye ambaye ndo amekuwa anawakilisha kimataifa, I mean kitaifa na kimataifa. Mnapokutana hamuongei lugha ambayo tunaongea sisi, si ndio?
Ah, huwezi ongea baba.
Ni penye penye tu.
Ni tenye tenye pepero snow panganga baba.
Okay, Chuga Boy.
Baba.
Hii style ya uvaaji na yenyewe ina maana gani katika maisha yako ya kila siku?
Ah, baba kwanza hapa baba. Nimejaribu kwanza kufanya kitu tofauti kinyama, ni kinyama, ni kwa sababu unajua kila mtu anavotoka anatoka na style yake, umeona? Na gharama yake. Sasa mimi hapa nimejaribu baba nitengeneze 6.6 bilioni baba. Kwa hapo unavyoona baba, kuanzia Jula mpaka China ni 6.6 bilioni dingi.
Kuna 6.6 bilioni. Tunaanza na ndula hiyo.
Baba hiyo ni hiyo hapo amevaa Gaddafi. Gaddafi alivyokufa nikaikutaga kwenye mtaro kule Fyade. Tukaja hapa Fyade hapa. Amevaa mtu mmoja anaitwa Che Guevara baba.
Hapa juu
Hapa juu baba amevaa mtu mmoja hivi anaitwa Sadamu Mahuseni kule Fyade.
Mahussein. Na hapa kwenye miwani sijui nini.
Ah, baba hii hapa. Hii hapa kwanza nimevaa ili tusionane wabaya. Ili tusije tukaonana wabaya dingi.
Tusionane wabaya. Na hizi kofia naona kama imekuwa fashion. Huwa mnamaanisha nini?
Baba, unajua hizi hapa ni kwa heshima ya boma kwanza. Alafu amevaga raia mmoja anaitwa Che Guevara. Unamanya huyo dingi huyo?
Sahihi.
Che Guevara huyo. Sasa hii inawakilisha Chuga, inawakilisha hip hop baba. Yaani ni full inaeleweka baba hivyo.
Okay, hii style yenu ya Chuga tunaona hichi kiatu kwa sehemu zingine waga wanaita nikusaidiaje.
Baba.
Kipindi kile Professor J ametoa nyimbo ya nikusaidiaje, alivaa ikaitwa nikusaidiaje, wengine wanaita la kuchumpa. Kichuga chuga hii kiatu mnakitaje?
Baba hii ni mandukula baba.
Mandukula.
Mandukula baba imekaa.
Kwa hiyo kwa wengine ndo ndula,
Yaani ni mandukula baba.
si ndio?
Ni mandukula, Fyade imeisha baba. Maana unajua tuna aso dingi. Kwanza unaweza kuingia hata hapo town Fyade. Unakutana na mapoti. Wanakusororoa mokomoko baba, kumbe wanakukimbiza nini dingi? Umevaa tu ili libareti dingi na so hata nembo yao dingi mzee. Yaani ni hapo ni wamekusororoa wamekukamata ni kipigo dingi. Kipigo kipigo. Mwishoni wanaondoka na bareti yao baba, ni ya kwao baba. Ni ya kwao. Ndio maana hata unakuta saa nyingine hatuna uhakika vizuri, unatembea hata na mbili, maana kichwa kikaa hivi wazi. Ni sawa mzee na mtu umekosa hata kula, umeona? Sasa hii tukupigisha wedding hapo Fyade hapo. Umeona?
Okay, ngoja na mimi nipige hebu tuone hadi hii inavyokaa.
Ukivaa hapo Fyade, umeona?
Hebu iweke vizuri ili sasa tuwe tumemechi na kwa sababu inaendana na hii rangi ya Global TV hapa.
Baba. Si ndio?
Basi kuna uwezekano tukapata jamaa imekaa fyade hapa. Sasa tunaendelea vizuri. Kwa hiyo Akikupora hii afanda, unachukua hii unakimbia nayo.
Naingia tena kwenye mzigo mwingine baba, nasororoa nyumbani.
Kwa hiyo unapokutana nao wao kikubwa wanachosema ni nini? Kwamba hizi ni za polisi au zinafanana na polisi?
Ah baba, umevaa mali ya yeye, umevaa mali ya yeye ya jamhuri baba. Afu si watajetaje yenyewe hapa, mimi sitaki kesi baba. Sitaki kesi baba.
Okay, kwa hiyo sasa nyinyi mnaishi vipi sasa katika maisha ya kawaida? Ni lazima kila sehemu mvae hizi kofia au kuna wakati inabidi tu muepushe shari na ugomvi mwache tu kuzivaa?
Ah baba, kuna sehemu haziingiliki na hii mazaga dingi, itabidi kwanza uweke yeye fyade. Kama wewe unapokatiza hapo yeye hapo Central fyade. Huwezi ukavaa mazaga kabisa.
Na hii kofia nyinyi kwenu ina maana gani watu wa Arusha?
Ah baba, hii kofia mzee ni kwamba ni ndo inatambulisha mtu wa Chuga kwanza. Na afu inatambulisha hip hop. Kama nilivyokuambia baba, yeye amevaa msela anaitwa nani? Che Guevara mzee. Anawakilisha hii ni amewakilisha Chuga. Yaani ule ungekuta ni fyade. Amezaliwaga Chuga huyo.
Yeye Che Guevara historia yake kubwa ambayo nyinyi mnaipenda kama watu wa Chuga ni nini?
Ah, ni asla baba, ameaso kinyama yani.
Si ndio?
Ameaso kinyama kinyama baba.
Kuna mabadiliko mengi sana ambayo tunayaona katika maisha yetu ya kila siku kwa Arusha. Mabadiliko gani ambayo nyinyi mnayaona kwamba serikali imefanya kitu kwa vijana na nyinyi mna appreciate au mnaunga mkono?
Ah, baba ni yani wanaonyesha kama ukienda ye kule fyade chini chini kule ngazi za lokoloko kule baba, unakutana hata na mamsaada saa ingine watoto wa mbwa tunaitiwa mae labda imetokea sijui ni nini hapo sijui ya chanjo baba, ni mnaenda pale mnakinukisha, umetoka hata na yeye kaki yako baba hapo, yeye imeisha baba.
Si ndio?
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile protection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.